Karibu Latona Hotel.
Kuja nao tunamshukuru Mungu. Kwa jina naitwa Mkami Joseph Chacha. Mimi ni mhanga sana wa kupata shida nyingi sana. Mimi nakumbuka ikiwa tarehe 12 mwezi wa kwanza 2018 tulikuwa tunatoka shambani kulima, tukakutana na wananchi tunaowafahamu kutoka kijiji cha Mikomariro, wakaanza kumshambulia mume wangu na kumuua. Wakaingia, kuna mkulima wangu aliposikia baba mkwe wake analia, na yeye akakimbia kuja, wakamkurupusha akaingia kwenye nyumba ya mtu Mkuria, wakaingia wakavunja ile milango, wakakata kata, wakaenda wakamuulia mle. Wakaniacha mimi mhanga nikiwa na watoto 11, wa kiume 8, watatu wa kike, mpaka sasa hivi mimi ni mhanga. Wale watu walikamatwa wakapelekwa mkoani. Baada ya mkuu wa mkoa kufika pale aliwaachia. Baadaye wakarudi 2019. Nikamwambia mkuu wa mkoa, nilipokuwa naenda pale mkoani walikuwa wananiforce sikilize kesi. Wanasema kesi unakuja kusikiliza ni nani? Mkuu wa mkoa kule. Mkoa kule Musoma.
Maana wewe unasema mkuu wa mkoa na wewe unajua unachokisema.
Basi nilipokuwa nafuatilia kile kesi, kusikiliza kile kesi.
Sasa wale wanataka lazima mseme mkuu wa wilaya. Kesi iliishaje?
Kesi ndio nakupa habari mheshimiwa. Basi nikienda kusikiliza wananiforce, unasikiliza kesi cha nini wakati unajua kabisa kesi kinashtakiwa na jamhuri. Juzi hapa mkuu wa wilaya amekuja, nimemuomba, mkuu wa wilaya, naomba unisaidie 20,000 nikachukulia watoto chakula. Akasema mimi nimefiwa baba na mama, nani ananipa msaada? Kwa kweli hicho kitu kimeniuma. Alafu juzi amekuja kuweka mipaka. Mkuu wa wilaya anaforce wananchi wa Remung'orori, sisi tukakosa haki ya kusimama pale hata waweke vigingi vyao. Alituforce sana wananchi wake. Wewe mkuu wa wilaya, wewe ndio tunayekuangalia. Sisi kama watoto wako utulee, alafu wewe unatuforce. Tukaamka tukaondoka, mkuu wa wilaya hatujui aliyoyafanya. Kwa kweli mwana kwenye mkuu wa mkoa wale watu walikamata wakaachiwa bure. Mpaka sasa wameachiwa mpaka sasa 2021 hii mwezi wa kwanza tulikuwa tunalima. Nikachukia watu wanakuja na majembe matano. Hawa watu wanaokuja wamenileta shambani. Walipofika tu wakasimamisha ng'ombe zao. Wakafika wakaanza kukatakata majuku, wakaweka kwenye ngazi yao na kuondosha jembe na kuondosha majuku. Na kimbiza mwanangu yule mtoto alishaumia mguu, alipokimbia alidondoka chini, mguu wake unafika una kuchomoka. Basi yule mtoto unapochomoka kwenye goti mpaka lazima tena arudishe ile goti. Basi nikaenda nikamkuta wamemlaza chini. Wananchi walipoona wananchi wamekuja kama yowe, wale watu walikimbia kwa kasi sana, wakasema na sisi tutauawa hapa, Wangulimi hawa hapa wamefika na manani hii na maupinde. Kwa kweli mkuu wa mkoa tuna shida sana.
Kwa hiyo kuna vita ya Wakurya na Wangoreme.
Sasa si wanakuja kuimia Wangulime kwa lazima.
Maana mimi nakusikiliza vizuri. Kuna vita kati ya Wakurya na Wangoreme.
Si hapo Mkomariro na Remung'orori sasa hiki kijiji sasa.
Haya.
Nakumbuka tangia mwaka 1945 nilipozaliwa, nilikuta wazazi wangu wakiishi katika maeneo hayo kuanzia babu, baba, na walikuwa na sehemu zao za kilimo. Lakini baadaye tulikuwa tunaishi hapo, lakini baadaye tukaja kuhamisha kwenye operation vijiji, kuhamia kijiji hiki Remung'orori sasa. Sasa yale maeneo yakabaki tengefu kwa sababu ya kilimo cha kijiji, na tukaendelea kuyatumia hivyo hivyo. Lakini mgogoro huu ukaja kuibuka kwamba yale maeneo sisi hayatuhusu hata kwenda kulima, wanaotakiwa kulima pale ni wananchi wa Bunda. Kitu hicho ambacho sisi kilileta kero mno. Sisi hatuna mahali pengine pa kwenda kufanyia kazi yetu, kuhitaji maisha yetu ya kilimo wala chakula. Ndio hapo tulikuwa tunapategemea. Sasa hilo lilikuwa ni chanzo cha mgogoro mkubwa.
Kama tunataka kufikia mwafaka wa mgogoro huu, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hizo jeni mbili zikae mezani kwako. Na hizo jeni mbili kila moja imetoa ramani ya wilaya husika. Jeni ya namba 32 ya mwaka 1976 imetoa maelekezo ya mpaka wa wilaya ya Serengeti, ambayo kwa bahati nzuri kijiji cha Remung'orori kiko mpakani na utakikuta kimetajwa mle, na viashiria vyote vya asili bado vipo, havijaondoka. Mto Tirina, mlima, vyote bado vipo. Jeni inayoanzisha wilaya ya Bunda, jeni namba 178 ya mwaka 1980 haijawahi kubadilika. Kwa hiyo hakuna mkanganyiko wa jeni. Lazima hizo zote zinazotaja ndizo zinaanzisha mamlaka mpya. Bunda imeanzishwa 2011, Ina GN yake, na kwa sababu tunapakana, lazima itataja pia kwenye mpaka, lazima itataja hii upande wa Serengeti.
Sawa.
Kwa hiyo hizo ndizo zinasemekana kupandana. Hakuna GN zinazopandana, kwa sababu GN zote Mheshimiwa mkuu wa mkoa zinasainiwa na Mheshimiwa Rais.
Sawa.
Haiwezekani akachanganya hiyo hata siku moja. Kwa hiyo GN ziko clear zinazoeleza mpaka wa wilaya Serengeti, hazijawahi kukanganyika. Na ramani ipo ya mpaka. Nachoshauri mimi sasa, umesema tukupe ushauri. Nachoshauri mimi, huyu mheshimiwa aliyeko chini yako aliamua kuchukua vigingi akaenda kubandika mahali ambapo yeye alipoona ni sahihi. Achukue GN inayoonyesha wilaya Serengeti, aende nayo kule, achukue wazee wa hapa wa kijiji wamuelekeze wanaposema mto Tilina ni wapi, wanaposema Metoha ni wapi, ahamishe vile vigingi vyake kwenda kwenye mpaka sahihi ulioweka na mamlaka ya serikali zinazoweka mipaka. Na ameeleza vizuri.
Isa Kiariga Nyaisa. Mimi labda nizungumze mambo mawili tu kwa ufupi sana. Moja ambalo lilikuwa ni la maana sana ambalo mheshimiwa nafikiri tulishafika kwako tukawa tunalalamikia. La kwanza ni ushirikishwaji. Swala la ushirikishwaji wa wananchi, kwa sababu jambo lolote lile linalofanyika juu ya ardhi ni swala linalogusa maisha ya mwananchi, na ili huyu mwananchi aridhike lazima umshirikishe. Wewe huwezi ukaenda ukafanya kitendo kinyume na yule anaishi kwenye maeneo yale. Kwa watangulizi wangu walivyokwisha sema, sisi ni waathirika wa pale, mimi ni miongoni mwao. Maeneo yale ndiko tulikozaliwa miaka ya 50, tuko pale, tumezaliwa pale, tumekulia maeneo hayo hayo. Leo mtu anakuja anahamisha mpaka tulikuwa tunafahamu, anakuja anaweka eneo lingine bila utaratibu kamili. Sisi tunajua eneo lile lina mpaka wake wa kiasili tulikuwa tunatumia. Kuna eneo linaitwa ukitoka Tilino na Mbana, bonde la mto Mitwe, unakwenda mpaka Kachege juu. Hilo bonde lipo na linajulikana miaka yote. Tunaomba pia ramani zile, ramani zionekane. Ramani hizi za kuchora watu wa hapa, watu wa Serengeti wanachora chora ramani wanatuletea. Anakuja anaangalia ramani anasema hii ramani niliyo nayo hapa inafanana na mtu wa Bunda. Sasa hii maana yake nini? Tuleteni ramani zile zinazohusika zenyewe ili tuzitumie na sisi tujiridhishe.
Mimi naitwa Mwalimu Chacha Msogoro. Mimi ninaona tatizo hili linakuwa kubwa la kujirudia rudia. Nadhani hata wewe utalifanya, lakini baadaye tena wenzetu watajiandaa, watakuja kwa namna nyingine, kwa sababu nakumbuka akiwepo mwenyekiti Kejunko Mahiti, alikuwa mwenyekiti wakati mkuu wa wilaya alikuwa nani, Ole Sabaya, Thomas Ole Sabaya, na mkuu wa wilaya ya Bunda alikuwa mama mmoja anaitwa Hawa Mchopa.
Upilipili hawa mchopa haya.
Ehe. Sasa hii shida ilijitokeza, wakaifanya, wakajitahidi, wakasuluhisha, wakaweka bwana, nyie Remung'orori mtaishia hapa na Mkomariro nyie mpaka wenu ni huo huo. Kwa hiyo mambo yakawa yameisha, wakakaa kwa utulivu. Kumbe wenzetu sio kwamba mambo yaliisha, walienda kujiandaa. Sasa wamerudi tena, wamekuja mpaka umesogezwa, na nadhani tena watakwenda watajiandaa, watakuja tena mpaka siku nyingine utakuja kupita senta hapo, utakuja tena kusuluhisha. Kwa hiyo ni jambo linalokwenda linajirudia, linakwenda linajirudia. Wewe sasa ni kiongozi wa serikali, utatoka. Akija kiongozi mwingine tena litajirudia. Tutakaa kwenye mti huu kama utakuwa bado unaishi, litajirudia.
Unashauri nini wewe?
Nashauri hivi, kama ile suluhu ilitokea kina Ole Sabaya ikaleta utulivu, mbona sasa imebatilishwa bila kupewa sababu? Hii mliokuwa mmewekewa hapa imeleta utulivu, ina kasoro hii, sasa tunahitaji kuweka hapa. Kwa nini sasa?
Naitwa Diana Tete, ni mkazi wa kijiji cha Remung'orori. Mimi ni muunge tu mkono kwa huyu mzee aliyotoka hapa, kwa sababu hili swala limeshajirudia miaka mingi, limeshajirudia rudia, yani wao hawaliziki wale wenzetu. Leo wanataka iwe hivi, tunafanya inavyokuwa, lakini kesho wanalazimisha. Ilikuwa kwenye mgogoro ni ya kisambusa, ikaja ikakatwa, ardhi yetu ndio iliyokatwa ikaenda, tukawa tumelizika, lakini bado wakawa hawajalizika.
Mpaka eneo la mama yangu sasa hivi iko kwenye mgogoro wa kesi, wamemnyang'anya, wanasema ni la kwao, na wakati anaheka kama 5 wa Nyangige Tete, mpaka wamemnyang'anya kwa sababu wanasema tulikabidhiwa eneo.
Eka ngapi? Anaitwa nani?
Unaona? Sasa tunashindwa kwa sababu wakuu wa wilaya wanapokuja wanasema kwamba hili swala ni la kiutawala, haikuzuii wewe kuwa hapa ukashindwa kufanya maendeleo yako, si ndio? Lakini sasa kila wanapotukabidhi maeneo yetu kwamba basi hata mimi nimekatwa kwenye kisambusa, lakini kila napoenda shambani nakuta wamo wanalima. Na wakati hilo swala walishasema kwamba halizuii kwamba wewe uwe Remung'orori, uwe Mikomariro, lazima utatumia eneo lako kwa sababu ni la kwako. Una uwezo wa kuishi Morogoro lakini ukafanya kazi hapa. Lakini sasa wenzetu hawaelewi hilo. Jamani, ushauri wangu mimi nilikuwa naomba tu mtusaidie angalau migogoro iishe, kwa sababu kila siku ni tatizo, iishe
Tufanyeje sasa?
mpaka itumike ile ambayo ilikuwa zamani, kwa sababu shida ilikuwa haipo. Kwa sababu mpaka mimi kaburi la babu yangu mzaa babu liko hapo, siwezi hata kwenda, tulishalijengea lakini wakaja wakalibomoa.
Viongozi au wananchi wa Remung'orori na maeneo hayo wameendelea kuwepo na kuishi hapo miaka nenda rudi, na wamekuwa wakihesabika kwamba ni watu wa Serengeti. Sasa leo hii inapokuja kauli ya kwamba watu hawa kwamba inawezekana kwamba wanaishi hapa kimakosa, kwa kweli ni jambo ambalo si zuri. Ni sawa sawa mtu uko kwenye mji wako na ukaambiwa kwamba wewe sasa imeonekana katika familia hii sio familia yako, sasa wewe unapaswa uende kuishi katika familia ya jirani. Nafikiri jambo hilo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa sababu uko hapa, ni vizuri kwamba likaweza kutatuliwa, kwa sababu kila kunapofanyika. Siku moja nilikuwa naongea na Mheshimiwa Mkuu wa wilaya yangu pamoja na wataalamu wa ardhi, wakaniambia unajua wakifuata utaratibu vizuri mpaka huko kule Somoche kule. Sasa na mimi nikawa na mashaka sasa ya kwamba kama ndivyo basi itaendelea, siku moja hata Kenyana pia itakuwa haipo, kwa sababu si Kenyana inaikata pale. So ukiwa pale Somoche iko Kenyana ile ya upande ule kule tunaita Gokehogo, na upande huu ambao ni B. Kwa hiyo unaweza kukuta pia inachukuliwa. Kwa hiyo nikafikiri kwamba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa sababu umekuja hapa, kuna haja ya kutafuta kitu ambacho ni permanent solution juu ya mgogoro huu.
Nikajaribu kutafakari kwa haraka, ni viongozi wangapi wa serikali walikuwa katika mkoa huu wa Mara? Walishindwaje kumaliza zoezi hili? Kwa nini limedumu kwa kiasi hicho? Na kama je mgogoro ulikuwepo unakuwa taratibu taratibu, hawa wananchi walikuwa wanaishije na hawa wa Serengeti na wa Mkomariro wameishije mpaka leo limefikia hatua hii tunaanza kuuana, tunaanza kutishia na amani?
Na mazao ya wananchi wa Serengeti yameharibiwa, watu wameuawa. Sasa hili ndio kuna hoja hapo inaibuka, Mheshimiwa RC, na ndio maana naenda kukubaliana na wewe ile hoja ya tatu uliyoisema kwamba baada unahitaji pia kuona kwamba tunaenda kutambua mpaka mpya, tunaanza kufikiri ajenda ya kuweka mpaka mpya rasmi uweko kisheria. Iko hoja pale, wananchi wanayo. Wale wenzetu wa Bunda na mimi nimewekeza kufuatilia, wako watu kule ambao wanajipanga mpaka huu uliopitishwa sasa ambao umewekwa, wao hoja yao iko chini kwa chini kwamba sasa waje uvamie huku, iwe ni mauaji, iwe ni vyovyote vile, wahakikishe wanaondoa wananchi wa Serengeti kule na wanachukua lile eneo. Ndicho kinachoendelea sasa. Nikuombe sana kwa wakati huu ambapo jambo hili linashughulikiwa, nikuombe sana Mheshimiwa RC, ulinzi uongezeke mahali pale.
Sio lazima wote tuwe na mawazo yanayofanana, lakini muhimu tunaweza tukamaliza mkutano kwa amani na utulivu, aidha tumeafikiana au hatujaafikiana. Lakini mfahamu kwamba katika mkoa hakuna mamlaka nyingine itakayokuja hapa kukaa na kusikiliza tena swala hili. Maana yake ikitoka mamlaka ya mkoa, itakayofuata ni mamlaka labda ya waziri, na ambaye si lazima aje, kwa sababu sheria ya ardhi ya mwaka 1991 99 inamkasimisha mkuu wa mkoa mamlaka. Hatuzungumzi jazba, kwa sababu fakti, hata kama utakuwa na jaziba kiasi gani, ukweli utabaki kuwa ukweli. Kwa hiyo, na ukweli sisi hatuupimi kwa macho, ukweli unapimwa kwa vipimo. Yaani ukweli katika mgogoro kama wa ardhi, tukizungumza GN na mipaka, ukweli wetu sisi sio macho ya watu.
Ukweli wetu sisi ni vipimo vya ramani. Kama wananchi wa hapa wako tayari kulimaliza, na wananchi wa Bunda kijiji cha Mikomariro na wenyewe wako tayari kumaliza, kukaa na kuzungumza na nyinyi, swala hili litaisha. Lakini pia mahasimu wawili hawawezi kukaa pamoja. Maana hapa katika mazungumzo hapa, pamoja na kwamba ni kijiji na kijiji kinagombana, lakini pia kabila na kabila nayo yanahusika. Na mipaka hii inasababishwa pia na masuala ya matabaka, jamii fulani na jamii fulani. Sasa jamii hizi zina historia yake. Kwa hiyo sio mambo ya kwenda nayo haraka haraka tukafikiri tutayamaliza. Ndio maana nikasema jamii hii ikiamua kukaa na jamii ile, swala hili ni dogo sana. Wengine wanasema tutumie mipaka ya asili, wengine wanasema tutumie mipaka ya GN. Ndicho nilichojifunza hapa. Nafikiri na nyinyi hata wataalamu mlioko hapa mtakubaliana na mimi kwamba jambo la kwanza ni mgogoro wa nini? Wa mpaka. Kuna wengine wanataka tutafsiri mipaka kwa kutumia mipaka ya asili ya mababu zetu, ya machifu wetu. Lakini kuna wengine wanasema mipaka hiyo hapana, tutumie mipaka au tutumie mipaka ambayo serikali inaitambua. Sasa nifafanue. Mipaka ya asili inakubalika. Lakini mipaka ya asili inakubalika kama hakuna migogoro. Kama ingekuwa dunia bado iko kule kule. Inapofika kwenye kipindi hiki ambacho sheria za nchi zinaongozwa kwa mujibu wa sheria ya ardhi ya mwaka 1999, serikali inakuwa inatambua kitu kinachoitwa GN. Kwa hiyo GN inatakiwa izingatie maoni ya wananchi wa pande hizo zote mbili, kwamba sisi tungefurahi GN ipite hapa pale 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 pale, tufuate ile mipaka ya asili. Lakini ile mipaka kwa hiyo inatakiwa irasimishwe kwenye GN. Sasa ikitokea GN ya mwaka 2011 ambayo ndio iko kwa sasa haijatambua mipaka ile ya asili, ndiyo ugomvi ambao umetokea. Sasa ili turudi kuiomba serikali kwamba bwana we tutambue ile mipaka ya asili ili tusigombane, kwanza ni lazima pande mbili ziafikiane. Pande mbili zifanye nini? Ziafikiane. Zikishaafikiana watatengeneza muktasari. Na changamoto hapa wakati wa kushughulikia huu mgogoro, kuna kipindi ambapo vijiji vyote vitatu vilishafika mahala pazuri, lakini kijiji kimoja hakikusaini. Kama hakikusaini, maana yake huko mbele muktasari ungekuwa kwamba kijiji hiki hawajatambua yale waliokubaliana. Sasa huo sio uzembe wa wananchi, huo ni uzembe wa watekelezaji wa wakati huo waliotakiwa kuhakikisha baada tu ya mazungumzo wanasainishwa mkataba. Mipaka yenu ya asili ndiyo mnayofurahia, yawezekana na wale pia wanaikubali, lakini kwa bahati mbaya haijasajiliwa na kuwa mipaka ambayo inatambulika na sheria za Jamhuri ya Muungano wa nini? Wa Tanzania. Na sisi sote tunapogombana, tukishindwa kuafikiana, tunakotakiwa tupelekane ni wapi? Sasa unaenda mahakamani, ushajua mimi nishashindwa kesi. Unaenda mahakamani, unaenda kifua mbele au unaenda ukiwa huna uhakika? Kwanza ifahamike kwamba ardhi yote ni mali ya serikali. Lakini mwananchi yoyote, mtaalamu wa ardhi atanisahihisha, ambaye anakutwa juu ya ardhi kwa zaidi ya miaka 11, miaka mingapi? Yuko wapi afisa ardhi huyo? Kwa miaka mingapi? Ukikutwa eneo hilo, wewe ardhi hiyo inakuwa ni mali yako. Kwa hiyo maana yake kwa mujibu wa sheria, hata kama mpaka umewekwa, watu wa Serengeti wachache wanaonekana wako upande wa Bunda, lakini kwa mujibu wa sheria sasa itatathminiwa wale wote ambao wapo Bunda kwa zaidi ya miaka 12 maeneo yao, kwanza wafahamike ni wakina nani, pili wanamiliki kiasi gani, tatu ni lazima warasimishiwe ardhi yao kwa sababu kwa mujibu wa sheria ni mali yao. Sasa hilo jambo sasa la kufanya survey Ya kujua nani alikaa hapa kwa miaka mingapi na alimiliki eneo kiasi gani. Hilo ni swala ambalo litafuata baada ya shughuli hizi. Kwa hiyo tunaendelea kidogo kidogo, hatua kwa hatua. Tukisha wabaini, tunatakiwa tukae nao. Tukae na serikali ya Bunda na kijiji cha Mikomariro. Kwanza tutasitisha zoezi linaloitwa la matumizi bora ya ardhi mpaka tujue ardhi hiyo ni wananchi gani ambao wanaishi maeneo hayo. Hatua inayofuata sasa ni kukaa sasa serikali ya hapa na serikali ya kule, wale wakae waseme kwamba sasa eneo hili linatumiwa na watu wa Serengeti, na hawa wa Serengeti wanajua sisi tuko pale. Sasa ndio itakuja wananchi sasa waandike muktasari kuiomba serikali kwamba kwa kuwa hawa wenzetu na kwa kuwa kumekuwa na uhasama wa mara kwa mara, sasa hawa tutengeneze utaratibu wa kubuni mpaka mpya. Kwa hiyo tunaomba serikali irekebishe ule mpaka wa mwaka 2011, ilete GN mpya itakayotambua sura na mipaka ya wananchi kwa maeneo haya kwa kuzingatia mahusiano yetu, ili tusije tukaingia kwenye nini? Kwenye mtafaruku. Changamoto ya pili, usalama wa watu ambao wako wanaonekana kwa mpaka huu wa GN 2011 wako upande wa pili. Kwanza wawe salama, pili ardhi yao, kwa sababu sheria inawatambua. Sasa ili liweze kuisha kwa ujumla, ni lazima hatua hizi zifanyike, marekebisho hayo yaende, wakubwa wayakubali, halafu sasa tuseme sasa serikali ikishatangaza mipaka mipya, hakuna mtu yoyote anayeweza kufanya nini? Kuipangua. Sisi tupeni kazi kwa sasa ya kuangalia usalama ya wananchi, tutengeneze mipaka ambayo itakuwa ni ya kudumu, mipaka ambayo pande zote mbili zitakuwa zimehusika ili mambo yaweze kwenda vizuri. Sasa ukiona mwananchi kachukua mshale akaenda kumlenga mwingine, huyo ni mhalifu kama wahalifu wengine. Vyombo vya ulinzi na usalama mnashughulika naye kikamilifu, kwa sababu hakuna uhusiano wa mshale na mgogoro unaoendelea, kwa sababu mgogoro utatatuliwa kwa njia za kidiplomasia, kwa njia za busara, kwa njia za hekima, na hakuna uhusiano wa kuondoa uhai wa mtu mwingine. Siku moja nikiwa, maana mimi napata message nyingi, nikiwa sehemu naambiwa wananchi huku wameenda mishale, wameenda kununua sijui wapi. Nikawaambia waacheni wanunue. Kazi ya jeshi la polisi ni kulinda watu na mali zao, kitaeleweka. Atakayerusha mshale, serikali inajua namna ya kujihami na mshale. Kwa sasa, Mheshimiwa Mbunge, Mheshimiwa Mwenyekiti wa kijiji, watu wako waendeleze amani na utulivu. Kunapojitokeza tukio lolote la jinai la mtu kumshambulia mtu mwingine, hilo ni tukio la kipolisi. Polisi wanawajibika kuwakamata watu hao na kuwafikisha kwenye vyombo vya dola. Swala la mgogoro sisi tumeshasema, tumeshawasikilizeni hoja zenu zote, tumeshazielewa. Sasa tunachofanya ni kwenda kuzielewa upande wa pili. Lakini kipindi hiki niwahakikishieni wale wote wenye mashamba upande wa pili, mashamba halali ambayo tutatathmini sisi sote, kamati yenu ya huku na kamati ya kule, kutathmini kwamba huyu hapa toka mwaka fulani wanakaa hapa kwa mujibu wa sheria, haki yake kukaa hapa. Tutatathmini, tutawajua wote, na hiyo tathmini haitofanywa tu na watu wa upande fulani, itafanywa na kamati maalum chini ya wataalamu wa ardhi, chini ya kamati ya ulinzi na usalama, lakini chini ya wawakilishi wa serikali zote mbili, serikali yenu na serikali yao. Tukishajiridhisha, tutaweka utaratibu wa kuwapimia maeneo yao. Tukishamaliza hapo, sasa tutaingia hatua ya tatu ya kumaliza mgogoro, kwamba mipaka ya kudumu tuishauri serikali iweje.